Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanaropoka, hana mngojezi kinywani mwake.
Yes. Amen.
Daudi asema, niekee mngojezi kinywani mwangu nisije nikaropoka wakaninasa kwa maneno ya kinywa changu.
Amina.
Ukimya ni jibu.
Amen.
Sio kila jibu ni mpaka utamke.
Hapana.
Unaweza ukanyamaza tu mtu akawa amepata jibu yeye mwenyewe.
Kabisa, Yes.
Hasa wachokozi wapo. Ukinyamaza haupungukiwi na chochote.
Amina.
Sasa watu wanataka kujionyesha kwamba wao ni mamwamba. Kama Yesu angejibu kila kitu, huo ugomvi usingekuwa mdogo.
Ni kweli kabisa.
Alinyamaza kimya.
Amen.
Wanamwambia wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Asema wewe wasema. Inatosha. Asema wewe ndio umesema. Mimi sijasema.
Amen.
Tusiwe wepesi wa kujibu. Kuna wakati ambao shetani anasubiria maneno yako.
Amen.
Unajibu nini ili apate mashtaka mbele za Mungu.
Yes. Amen.
Akuondolee uhalali wa maombi.
Amen.
Na ile mamlaka ya kumlaani na kumwondoa kwenye maeneo fulani kwenye maisha yako. Anachakachua maneno yako pale ambapo unajibu kwa jazba. Biblia inasema tuwe na hasira lakini tuwe na kiasi.
Amen.
Jua lisije likazama. Na Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu.
Amina.
Kuna wakati ambapo si lazima ujibu mashambulizi.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengine ni wachokozi, anataka ujibu aseme sasa unaona anajifanya mlokole, ananiambia matusi, ananijibu maneno mabaya, mlokole wa aina gani? Anakutafutia ushahidi mbele za watu utakapokuwa unaropoka.
Amen.
Kaa kimya, vita sio vyako, vita ni vya Bwana na yeye atashinda katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari Mungu akupiganie? Jifunze kunyamaza.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.